Haya basi, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wale wanaotufuatilia tunawakaribisha sana kwenye kipindi chetu cha leo cha ubatizo. Tumekuwa na ubatizo katika maeneo haya ya Kisii. Eneo hili ni eneo ambalo tunaendelea kuona Mungu akijitukuza kupitia ujumbe wake wa kweli. Watu wanaendelea kuamini kila siku kukichao, na eneo hili ni eneo ambalo linahitajika limfahamu Mungu wa pekee wa kweli pamoja na ukweli, maana eneo hili la Kisii ni kiini cha Waadventista, Waadventista ambao walihubiriwa, yaani tunasema sehemu kubwa ya Uadventista iko katika eneo hili la Kisii, lakini tumefika kwa ajili ya kuwahubiria ya kwamba msingi wa SDA uliowekwa sio msingi ulio sasa. Kwa hivyo ni vyema watu watoke na ni lazima tuwahubirie ili watoke. Kwa hivyo hao nao waona walishatoka na kuna baadhi yao ambao wamebatizwa. Sasa ningependa niweze kuwakaribisha watuambie majina, alafu watuambie mbona wamebatizwa. Je, wamelazimishwa ama kumeendaje? Karibu sana brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ubarikiwe sana kwa kubatizwa. Jina lako unaitwa nani?
David Mwai.
Unaitwa David?
Mwai.
David Mwao. Umelazimishwa kubatizwa?
Hapana.
Ujumbe wetu ulisikia wapi mara ya kwanza?
Nilisikia kule Suneka hivi wakati crusade ilikuwa huko Suneka, nikasikia ni wa ukweli, nikaufuata, nikaamini nitabatizwa kwa hiyo ukweli.
Bas, amelisikiliza na akaamini na sasa amebatizwa kama maandiko yasemavyo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa ulikuwa unashiriki kanisa gani pale mwanzo?
Suneka Central.
Oh, ulikuwa Central. Hii SDA yenye nasikia sasa hivi pastor ni mwanamke.
Eh.
Unasemaje kuhusiana na hilo? Unakubali mwanamke kuwa pastor?
Hapana.
Kulingana na maandiko nafikiri mkutano ulipokuwa pale Suneka uliweza kuelewa ya kwamba kiongozi anafaa kuwa mwanaume sio mwanamke. Barikiwa sana brother, asante na ushikilia imani.
Amen.
Karibuni, karibuni wale ambao wamebatizwa, karibuni. Karibuni sana. Lazima watu waone ya kwamba kuna kazi ya Mungu ambayo inafanyika katika maeneo haya ya Kisii. Ujambo brother?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor. Naona umebatizwa, umelazimishwa kubatizwa ama umeamua mwenyewe?
Nimeamua mwenyewe.
Ujumbe wetu ulisikia wapi?
Nilisikia nikiwa nyumbani, nilisikia kutoka kwa anko yangu.
Ulisikia kutoka kwa anko yako.
Eh. Na
Alafu kaamua kuja ubatizwe leo.
Eh.
Hapo nyuma ulikuwa katika dhehebu gani?
Nilikuwa Catholic, nikaenda hiyo SDA conference, sasa ndio niko hapa.
Oh, alikuwa Catholic akatoka hapo, sasa hivi ako katika SDA wana matengelezo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na ushikilie imani. Wale waliobatizwa karibuni, karibuni. Tunapomalizia tuondoke, maana naona mvua ndio hiyo nayo imeanza kutunyeshea. Ni mibaraka baadhi ya Mwenyezi Mungu. Paul Nyamweya ambaye ni mzee ambaye mjasiri sana, alipojua ukweli hakuweza kusitasita, alitoka SDA mapema na asubuhi. Na hivyo ndivyo inavyofaa. Ukijua ukweli unaamua haraka haraka na unatoka unamalizana na hiyo biashara. Haijalishi utabaki peke yako ama utakuwa na nani. Ujambo brother, hata wewe umebatizwa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naftali Ogachi.
Naftal. Wewe hapo nyuma ulikuwa wa dhehebu gani?
SDA.
SDA ya jina?
Iyabe.
Haya, ni nini kimefanywa ukatoka SDA ya jina?
Niliona ukweli sio huko, ni hapa.
Oh, uliona hakuna ukweli. Barikiwa sana, karibu kwa imani. Na Mungu akubariki. Karibu sana mzee. Kuna mzee hapa ambaye naye ameweza kubatizwa. Ukweli unapohubiriwa, maandiko yanasema wabatizwe katika kweli, alafu wafundishwe kuyashika yote ambayo yameandikwa katika maandiko. Ujambo?
Sijambo.
Jambo sana.
Sijambo sana.
Haya, Mungu akubariki sana. Naona umebatizwa. Karibuni sana, waambie wasikilizaji jina lako.
Asante. Kwa majina naitwa Francis Monari.
Francis Munari, ulisikia wapi ujumbe huu mara ya kwanza?
Ujumbe niliupata mtandaoni.
Au ulipata mtandao? Labda utaambia wanaotufuatilia ni channel gani ulisikia ujumbe huu?
Hii channel kuna jamaa yaitwa Gordon Ogamba. Mwanga amekuwa ni rafiki yangu siku nyingi sana.
Naam.
Ambapo nilikuwa nataka kutafuta ukweli. Nilitafuta ukweli mara ya kwanza nilikuwa Mkatoliki. Sasa katika ile harakati ya kutafuta ukweli wa maandiko ya matakatifu ya kitabu ya Revelation, nilipata ya kwamba sifai kuwa Mkatoliki tena. Nikaashiria kuwa SDA. Kwenda kutafuta ukweli wa SDA, Nikapata kweli kuna SDA aina mbili, kuna moja nominal, kuna yenye nasema ukweli ama ya Reformation. Nilipata ya Reformation ndo ninafaa kuwepo.
Asante sana. Barikiwa sana Gordon kwa kazi nzuri. Tunapopeleka ujumbe hewani huwa anapeleka sana Gordon, huwa anapeleka sana ujumbe kwa njia ya Facebook. Mungu akubariki sana. Huyu amesikiliza ujumbe Gordon, namjua sana. Namjua. Ni mshirika wetu katika pale Mwiki Church na ni mwenyeji wa eneo hili. Kwa hivyo alikuwa katika Catholic na akatoka. Baadaye akaingia katika SDA pia akagundua ya kwamba SDA measi. Sasa hivi amebatizwa katika One True God Movement ama movement ya wana matengelezo wa kweli wanaopeperusha ujumbe kipindi cha mwisho. Mungu akubariki sana na ushikilie imani. Labda ungeambia wasikilizaji jambo lipi kuhusiana na ujumbe wetu?
Ujumbe ni kwamba wategemee Biblia na Biblia peke yake.
Barikiwa sana, Mungu akubariki. Kuna mwingine aliyebatizwa? Kuna mama yetu hapa. Bariki. Jambo jambo mama.
Jambo sana.
Ongea na nguvu.
Nabatizwa kitambo SDA. Sasa ngakuja Vilatelevia.
Naam.
Lakini nikaona hakuna ukweli kwa maana atoki wahubirie wengine Injili.
Oh, ameanza kutuambia alitoka SDA kwa sababu wahubiri ukweli. Labda ungeambia msikilizaji jina lako.
Mary Ravera.
Mary. Uko na miaka ngapi sasa hivi?
72.
72 na umeamua kubatizwa chini ya wana matengelezo. Mungu akubariki sana. Maana wamama kama hawa kuwapata ni nadra sana. Hawapatikani hivi hivi, maana wanabebwa na mawazo ya viongozi wachache. Lakini ukiona mkongwe kama huyu ameamini, basi jua ya kwamba mahali ambapo tuko ni mahali pa ukweli, na Mungu anaendelea kuwasaidia wengi. Mungu akubariki sana na uendelee kushikilia imani. Asante. Haya, mzee Nyamweya, karibu sana wage watu. Kuna wawili hapa. Jambo sister yangu. Kwa majina unaitwa nani?
Ashley Mora.
Ashley Mora. Umebatizwa leo katika movement ya wana matengelezo. Ulisikia wapi ujumbe mara ya kwanza ndio kaamua kuja ubatizwe?
Nilisikia kwa mtandao.
Oh, kwa mtandao. Simu ilikuwa ni ya dadi ama ni yako?
Ya auntie.
Oh, ulisikia kwa simu ya auntie. Na unaishi wapi katika maeneo haya?
Menyenkwa.
Menyenkwa. Haya, Mungu akubariki sana. Karibu sana kwa wana matengelezo na ushikilie imani. Mungu anataka vijana wamtumikie kwa nguvu zao zote. Mungu akubariki sana na kutie nguvu. Asante. Kuna kijana mwingine hapa, abarikiwa sana. Unaitwa nani?
Brave yako.
Karibu sana kwa kikundi cha wana matengelezo, naona wamebatizwa. Ulisikia wapi ujumbe mara ya kwanza?
Nairobi kwa kanisa ya Mwiki.
Oh, ulikuwa Nairobi kwa kanisa ya Mwiki. Mungu akubariki sana na ushikilie imani. Asante. Basi kazi inaendelea kupanuka katika maeneo haya ya Kisii na Mungu ametusaidia. Tuko na kanisa mbili sasa hivi, karibu kanisa tatu, na Mungu akijalia kwa uwezo wake tutakuwa na eneo kubwa katika maeneo haya ya Kisii. Mzidi kutuweka kwa maombi na muombee wale ambao wako katika chini ya mfumo wa General Conference. Naamini wataelewa ukweli kama hao walivyotoka, basi kuna ishara na alama ya kuonyesha ya kwamba wengi watatoka. Sasa hapa niko na mzee wa nguvu ambaye alitangaza kimasomaso akasema SDA ipotelee mbali chini ya mfumo. Sasa hivi anahubiri ujumbe katika maeneo haya ya Kisii, ujumbe wa wana matengelezo, ujumbe wa One True God, na kubatiza wengi na kuwaingiza katika kundi la kweli la Mungu. Karibu sana mzee.
Asante.
Karibia tu.
Asante.
Labda waambie wasikilizaji jina lako.
Mimi naitwa Paul Nyamweya.
Paul na Nyamweya.
Yes.
Labda ningependa kukuuliza swali maana imekuwa ni muda sana watu wengi hawajapata kukujua, wamekuona tu kwa mtandao ukibatiza, wamekuona tu kwa mtandao ukiwa kwa ibada. Labda ungewapa tu historia kidogo, ulikuwa katika kanisa gani hapo mwanzo?
Mimi nilikuwa Mwadventista chini ya mfumo wa General Conference.
Alikuwa katika Adventista wa jina. Nafikiri hiyo kanisa liko huku linaitwaje, labda kwa wale wenye kwa eneo hili wanaweza wakalijua ni wapi hapo haswa.
Hapa tuko na makanisa mengi, kama hapa tumebatizia ni Mosando, kuna Suneka na mahali pengine. Kuna kanisa la General Conference hapa la Kiadventista na makanisa ni mengi.
Kanisa ambalo ulikuwa unashiriki wewe haswa?
Mimi nilikuwa Suneka District.
Suneka District.
Yes.
Nini kilikufanya ukatoka huko?
Hii Waadventista waweze kuwa na Mungu mmoja, lazima hawe Baba, Mwana na nani?
Na Roho Mtakatifu,
ili aweze kuwa Mungu mmoja. Wanaamini hivyo.
Maana hata mimi nilikuwa Mwadventista wa General Conference hapo awali, na niliulizia mambo kama hayo. Haya mambo yanapatikana wapi katika Biblia? Maana ninaposoma katika Biblia, hebu soma Wakorinto wa kwanza 8:6 tusikie Mungu mmoja ni nani?
Kitabu ya Wakorinto wa kwanza 8:6, neno takatifu la Mungu lasema hivi: Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu, aliye Baba.
Soma. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu Mafundisho yamebadilisha nafsi ya Kristo. Maana Kristo kulingana na maandiko tumesoma yamesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kuna mafundisho tofauti na Biblia. Sasa tufuate nini?
Sisi tumjue na tuwafundishe, tangaza jina lake kote kote. Hata tunapokumbwa na vikwazo vingi, taji la tungoja mwisho. Na sisi tumjue na tuwafundishe, tangaza jina lake kote kote. Hata tunapokumbwa na vikwazo vingi, taji la tungoja mwisho. Bwana nipe nguvu, Baba niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana nipe nguvu, Baba niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana nipe nguvu, Baba niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini.
No. Ekiagera aye kwagweneire, aye naye gwachigete ebatiso y'amache amange, goetera ase omosomba ogo Yohana, ekero arenge korandia aria ase eroro, akabatisa abanto ase amache amange. Twachire ase rituko ria rero, buna koreng'ana gwachigete aborokigwa bao, kobatisa ase amache amange, ase erieta riao, twachire erinde tokorokie na goikerania ekero ogwancha kwao. Bono sesenia amache aya, obasesenie baria bakobatiswa, otosesenie baria togochia kobwaterana ase eng'encho y'ebatiso eye iga, obuya bwao botoisane twakorire, twasabire ase Kristo oyore omotoori oito. Amina. Ng'o ogotang'ana?
Ndetotena kwera iga. Rigereria. Bono, enchera okogenda nere. Tori kogenda okoginga.
James aye iga okobera.
Songa songa huko ndani.
Aye okomombwatisi gekogera,
Igo okogenda amaru okoringa. Buna okoringa amaru iga aye gwachire. Igo teri gasi nkong'u. Eh. Bono, naki amarieta ago Francis Monari.
Ase chinsa echi iga, nkomoirande ribaga eri iga kobatisa Francis Monari ase amache amange, buna koreng'ana amariko agokwana ase egetabu kia Mathayo 28 efungu ya 19, gwatebete ng'a mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu. Bono Francis Monari nkomobatisa ande ase amache amange, omosesenie ase orogendo rwaye, twasabire ase Kristo oyore omotoori oito. Amen.
Amina. Mweta. Ira no kisquad. Ira no kisquad.
Ama iko sawa?
Victor Bosire.
Victor Bosire. Victor Bosire, bono enchera ngochia gokobatisa, okoringa amaru, eringa engo? Ko igo. Kwarorire igo? Bono. Mike chini kidogo. Bono, Victor Monari.
Victor Bosire.
Victor Bosire.
Tusabe. Monene mbuya mono. Bono naende nkobatisa nde Victor Bosire ase amache amange buna koreng'ana gwachikire. Koreng'ana egetabu kia Mathayo 28 ekifungo kia 19, ogateba ng'a omobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu. Bono nkobatisa nde omwana oyo iga ase amache amange, omosesenie ase eng'encho y'orogendo rwaye. Twasabire ase Kristo Omotoori oito. Amen.
Christopher Ongori.
Christopher Ongori.
Ongori.
Bono enchera okobatiswa, okoringa amaru, ringa buna oria okoringa igo. Bono akoringa amaru igo kwagenda, rahisi, amang'ana ayio akorire ki? Aerire. Bono, bwata iga. Obwate iga. Christopher Ongori.
Omonene mbuya mono. Nkoirande ribaga eri kobatisa Kristo Bongori ase amache amange buna koreng'ana gwachikire ase amariko amachenu, egetabu kia Mathayo 28 egefungu kia 19, ogateba ng'a mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, ore Omoika Omochenu. Bono nkobatiswa are ase erieta erio ase amache amange ase rituko ria rero. Twasabire ase Kristo Omotoori oito. Amina.
Next. Naftali Ogachi. Tusabe.
Omonene, mbuya mono ase eng'encho ye ribaga eri, nkobatisa nde Naftali Ogachi ase amache amange buna koreng'ana gwachikire ase egetabu kia Mathayo 28, kifungo kia 19, ogoteba ng'a mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu. Bono nkobatisa nde omwana oyo iga ase amache amange, omosesenie naende omokinie ase orogendo. Twasabire ase Kristo Omotoori oito. Amina.
Kwana amaru. Next.
Tusabe. Omonene mbuya mono. Bono yangoirane ribaga eri kobatisa David Ouru ase amache amange buna koreng'ana gwachikire ase amariko amachenu. Gwakwanire ase egetabu kia Mathayo 28:19, mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu. Bono nkobatisa nde omwana oyo iga ase amache aya iga amange ase erieta erio twasabire ase Kristo oyo Omotoori oito. Amina. Omonene mbuya mono. Nkoirande ribaga eri kobatisa Brevia Ayako ase amache amange, buna koreng'ana gwachikire ase amariko amachenu. Gwatebire ase egetabu kia Mathayo 28:19, mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu. Bono nkobatisa nde Brevia Ayako ase erieta erio rire ne chinguru na okobua. Bono omosesenie ase orogendo rw'obokristo bwaye, nakwo ogosaba kwane ase Kristo Omotooria. Amina.
Next.
Ashley.
Ashley. Ashley Moraa.
Moraa.
Omonene mbuya mono. Nkobatisa nde Ashley Moraa ase amache amange buna koreng'ana gwachikire ase egetabu kia Mathayo 28:19. Mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu.
Bono nasabire ng'a ekero agochia kobatiswa omoseni naende omokonyi ase orogendo, buya bwao bororekane ase Kristo Omotoori oito. Amina. Omonto akoringa amaru ng'ora. Sawa? Naki okorokwa gwako?
Sheila.
Sheila Moraa. Bono Sheila, ekero nkobatisa, okoringa amaru iga ng'ora. Ringa ango ndore. Igo. Bono okoringa ng'ora aye. Okay, tosabe. Omonene mbuya mono, nkobatisa nde Sheila Moraa ase amache amange, buna koreng'ana gwachikire ase egetabu kia Mathayo 28, kifungo kia 19, mobatise ase erieta ria Tata, eria Omwana, eria Omoika Omochenu. Bono ekero ngochia komobatisa omoseni ase orogendo, ekiagera bwanchire kobatiswa ase erieta erire nokobua. Twasabire ase Kristo Omotoori oito. Amen.
Mary Rabera.
Mary Rabera.
Rabera.
Tosabe. Omonene mbuya mono. Bono mbuya mono ase eng'encho kwang'eire ribaga eri iga mbatise Mary Rabera ase amache amange, buna koreng'ana gwachikire ase erieta rire nokobua. Tomobatise Mary Rabera, koreng'ana na Mathayo 28:19. Omonene nasabire ekero ngochia komobatisa omoseni ase orogendo, omokong'ie, ekiagera nere agochorera Kristo buna omotoori bw'ogokumia. Twasabire ase Kristo ore omotoori oito. Amen. Bono omong'ina, okoringa amaru, ringa ango ndore, igo. Bono ekero kwaringire amaru igo, emeremo emiororo, bwata igo bono. Aya namaru tokoringa, ee ng'ora, tokoenda gochia ase amache. Twende bono ng'ora. Tosabe ase ogokora. Omonene Tata Nyasae, twagwakeire mbuya mono, ekiagera buna koreng'ana gwachiete ase amariko amachenu, twakorire bo, ase twana mamincha otwabere, otoigorere tomanye ekero ogwancha kwao, erinde obuya bwao bororekane ase amagima aito. Bono ekero tokoruga igo amo naintwe, twasabire ase Kristo ore Omotoori oito. Amina.
Na uchunge usikaribie maji wewe. Na hii unakaa macho, lakini unakaa karibu na maneno tu. Wewe ni kuweka kwa mdomo tu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.